Wakristo wengi ni wanafiki sana, hawana upendo, wana chuki. Na kinachofanya Tanzania hii watumishi wa Mungu wengi hawatafanikiwa au hatutafanikiwa, hatuna umoja. Do you know watu wana chuki wenyewe kwa wenyewe? Yaani leo hii mimi Dennis unaona nahubiri injili hapa, nikiona mtumishi A amefanya mkutano amejaza, watu wamejaa, baada ya kumshangilia na kumzungumzia mazuri naweza kuponda, anahonga watu, ana hela ya media, kwa sababu ile hina hii. Hiyo ni ishara ya nini? Chuki. Naona kama hastahili kujaza. So hii inaashiria kwamba hatuna nini ndani yetu? Hatuna upendo. So ni Yesu yupi tunayemwamini wakati upendo hatuna? Agizo la kwanza la Kristo anasema amri hii ndio kuu kuliko zote. Amri gani? Upendo. Imagine. So sheria kubwa katika zote amesema ni nini? Ni upendo. Lakini angalia hatupendani. Leo hii miongoni mwa watumishi kuna chuki zimejaa. Na hii naomba niongee kwa ujasiri kabisa. Kuna watu leo wanamchukia Dennis, sio kwa sababu Dennis amehubiri injili mbaya, wala ila kwa sababu anasikilizwa sana na watu. Kuna kikao moja nikaa Dar es Salaam na watumishi fulani wakasema hivi, mtumishi, wewe unafanyaje wewe, mbona watu wanakusikiliza sana? Nilikalishwa kikao na watu wakaniambia, mtumishi, mbona sisi tunaongea vitu kama hivi haviendi? Wewe mbona umeongea vimetrendi? Unafanya unalipia wapi? Yaani tayari chuki imekuja. Kwa nini wewe trend sisi hatutrend? Kwa nini watu wanakuzungumzia sisi hatuzungumzii? Unahubiri tukio kabisa limetimia. Tukio kabisa umesema litakuwa hivi na likawa. Angalia watu wa post. Kwa nini? Nikiposti ameenda mjini. Nikimzungumzia ameenda mjini. Sizungumzii. Chuki, hakuna upendo. Muujiza huo huo uliofanya wewe, afanye wa Kenya, afanye Nigeria, atapostiwa. Juzi nimwambia Sheri hapa. Nabii Dennis ndio mtu pekee Tanzania nzima aliyesema hivi, nasema hivi, 1 2 3 itatokea. Tanzania nzima niko mimi mwenyewe niliyesema. Kwa kama kuna mtu aliyesema chumbani kwake huko sijui. Nazungumzia kwa wazi, watu wakasikia. Lakini muujiza uliotokea, angalia nilipostiwa na mataifa, nilipostiwa na media za duniani ambazo hata hawana Mungu. Wakristo wenzetu hawajaposti. Asheri mwenyewe hajaposti. Asheri mwenyewe mwanangu hajaposti. Tunahubiri injili, sisi ni watu wa Zion, lakini mizigo ya Zion haipostiwi. Anayofanya Mungu kwa watoto wake hatuposti. Unajua maana ya kuposti nini? Ni kuambia watu wa duniani Mungu wetu ana uwezo kufanya mpaka hapa. Chuki, hakuna upendo baina ya watu, hakuna upendo. Na hii imefanya sasa tumekuwa watu ambao hatuna cha kusema mbele za watu. Unampenda Mungu? Yes. Unampenda mpaka wapi? Mbona kazi yake hauzisupport? Sasa kama wewe mtu wa Zion unashindwa kumsupport Nabii Dennis, kumzungumzia tu kwa watu huwezi. Unategemea nani atamzungumzia huko nje? Anasema hivi, kuna kitu sikukiona wakati unaanza, ila sasa nimekuelewa. Pambana sana. Mungu anapatikana kwa shida sana kuliko shetani. Mimi point ya msingi ni hii. Mungu anapatikana kwa shida sana kuliko shetani. Unajua maana yake ni nini? Niongee upumbavu hapa sasa hivi. Utazungumzwa kila sehemu, utazungumzwa kila kitu. Lakini point ya msingi hapa haiendi. Neno la Mungu haliendi. Mungu anapatikana kwa shida sana kuliko shetani. Ni kweli. Mimi sasa hivi hapa nikitaka kumwacha Mungu hapa, natoka tu naenda natafuta kibinti hapo piu nalala nacho. Mungu, roho wa Mungu ndani yangu, piu. Nimepoteza kila kitu, si ndio? Haya, toka sasa kule njoo kwa Mungu. Ufike level hii. Itakuchukua miaka mingapi? Tulivyokosa upendo sasa. Leo hii akitokea mtumishi ameteleza kwa neno yoyote ile, ameteleza kwenye ufunuo, ameteleza kwenye tendo, au kuna romance yoyote imezungumziwa, kuna tetesi zimezungumziwa, angalau tutakavyozungumzia. Tulisema tu, sio mtumishi wa Mungu huyu, sio mtumishi wa Mungu, angalia sasa, ni mtu wa watoto, ni mtu wa mabinti huyu. Hiyo itavuma mno, itavuma sana. Na wanaoisambaza sio Waislamu, Wakristo kabisa. Na wanasema wanampenda Mungu. Ni Kristo yupi aliyemwamini? Jamani, Yesu ameletewa mwanamke aliyetoka kuzini, na waliomletea ni watu wa kanisani, viongozi wa dini. Can you imagine? Viongozi wa dini walimchukua mwanamke aliyezini wakampeleka kwa Yesu, wakamwambia kwa sheria ya Musa, inasema mwanamke huyu apigwe mawe mpaka afe. Wewe unasemaje? Yesu akasemaje? He who among you who has never sinned, let him be the first person to throw stones on her. Mtu ambaye kwake hajawahi kufanya dhambi, awe wa kwanza kumrushia mwanamke huyu jiwe. Kuna aliyerusha jiwe pale? Maana wote walikuwa waovu, lakini walikuwa wameshikilia bendera ya dhambi ya mama yule. Wakaona huyu ndo mama mchafu kuliko wengine wote. So kama mama yule hafai, ila wao wanafaa. Siku moja na mimi nilikuwa na tabia. Unajua mimi niliokoka wokovu ambao ni ule ambao hata ukiwa peke yako useme uongo. Ndio maana mimi hata mke wangu tukigombanaga namwambiaga kama tu huamini mimi na Mungu, huna maana yote kwa maisha yangu. Yaani kama tu mwenyewe una mashaka na wokovu wangu. Kwa sababu kuna vitu kiniwazia, hata unaniambia hujui kama mimi nimeokoka. Unajua kwa sababu mimi najua umeokoka, nikiambiwa vitu fulani, inabidi niweke mipaka. Inawezekana lakini yule mtu ameokoka, si ndio?
Ashira amefanya hivi na hivi. Mbona lakini Ashira ameokoka? Yaani lazima niweke kwanza, niweke kidogo mpaka. So mimi mke wangu hata tukigombanaga akiletaga mambo ya sijui nini nini, wanawake na ngebengebe sana. Naombeaga kama tu wewe una wasiwasi na wokovu wangu, nani wa kuniamini? Inaumiza. Mtu kama mtu wa kwako hakuamini wewe, haina maana nyote mkaniamini. Hivi unajua mtu anaweza kuambia umma kwamba Dennis amekuwa ni mke wangu? Kwa sababu ndo anajua nikiwa mimi kabla wewe hujaniona. So nikisema nimeokoka, yeye anaweza kusema hivi ni kweli ameokoka au hiyo ni janja janja. So imagine mke wako sasa ana hofu na wokovu wako. Unapata wapi ujasiri wa kuja kuhubiri injili? Unaupata? Hupati ujasiri. So ndio maana mtu yoyote ambaye ni mke wa mtumishi anatakiwa kuwa na hekima hii ya kuelewa kwamba okay, kuna madhaifu ya kibinadamu mtu anaweza kawa nayo, lakini hii bado haifanyi sio mtumishi wa Mungu. So lazima niweke ile heshima ya mtumishi wa Mungu. So point yangu ni nini sasa hapa? Angalia. Yesu ametoa mtu huyu hapa. Angalia hukumu ya Yesu. Yesu ndio ameleta utakatifu, yeye ametuletea kanuni ya utakatifu. Ametoa mdhambi. Yesu anasema mimi sikuhukumu. Can you imagine that? Yesu anafumba macho anasema no, mimi sikuhukumu, mimi sikuhukumu kabisa. Enenda zako usifanye dhambi tena. So sipuuzi dhambi yako, lakini pia sikuachi hivi hivi. Ondoka zako usitende dhambi tena. Sikuhukumu kama alivyokuhukumu hawa. Angalia sisi, na mimi nilikuwa na tabia. Siku moja kwa familia wokovu ambao hata nikiwa peke yangu kwenye kona, sisemi uongo. Ndio wokovu ambao mimi nimeelewa. Wokovu wa kumwamini Mungu kwenye viwango ambavyo hata nikiwa mwenyewe hivi sidanganyi. Kwa sababu najua Mungu ananiona kila ninapokuwa, si ndio? Ukisoma Zaburi ya 139 na kueleza, niende wapi nijifiche na uso wako? Nikienda chini ya kitanda changu upo. Nikifanya kuzimu kitanda changu huko upo. Nikienda mwisho wa bahari kule mwisho kabisa huko lako upo. Ugiza kwako ni sawa tu. Giza na nuru kwako ni sawa tu. So mimi nikawa na ile wokovu. So nikisikia mtumishi fulani amesema uongo, basi mimi naumiaga na mhukumugi vibaya mno. Mtumishi gani anasema uongo? Mtumishi gani anasema uongo? Lakini kumbe na mimi nilikuwa nateleza kwenye wokovu wangu na nilikuwa sioni, kwa sababu dhamira yangu ya dhati ni kumpendeza Mungu. So kwa sababu dhamira yangu ya dhati ni kumpendeza Mungu, nikiteleza kidogo vile sioni kama ni tatizo kubwa. Ila nikisikia kama mwenzangu ameteleza, nashika bendera na nanyanyua juu namna hii. Mtumishi gani mbona anasema uongo? Siku moja nilikuwa na pastor fulani maarufu sana Tanzania, tumekaa sehemu hivi, anapigiwa simu anasema nikitoka mlimani nitakutafuta. Wakati tatu hayuko mlimani, tuko wote kwenye gari. Hiyo iliniumiza sana yani. Mtumishi gani sasa wewe? Ili inaniumiza balaa. Mtumishi mbona umeokoka wewe sasa? Unasemaje uongo? Na niko naye, nilikuwa bado sijafunuliwa. Nilikuwa sijafunuliwa nini cha kufanya. Siku nyingine napiga simu nataka kuonana nao, anamwambia mwanae, mwambie baba hayupo. Wakati naona wale pale. Mzee hayupo, amesema akirudi kutafuta. Kaambia brother, mbona wanaona hapo eti mtumishi, mtumishi. Wewe ni nabii umezumu, umezumu. Anazuga. So siku moja na mimi nilikuwa na tabia kuhukumu watu sana. One day, one day Yesu akaniuliza swali moja, tukiweka wazi madhaifu yako yote yakawa wazi mbele za watu, utakuwa na ujasiri wa kusema mbele za watu na kuhubiri injili? So kuna kipindi kwenye wokovu wangu, kuna kibinti nilala nacho, lakini wewe haujui, si ndio? Kimefichwa. Mke wangu hajui, hamna anayejua, kimefichwa, si ndio? So unaniheshimu, si ndio? Kuna kipindi nilisema uongo, wewe hukuona, imefichwa kwa sababu nilitubu ikafutwa, imefichika, si ndio? So kuna sehemu nilifanya mambo fulani fulani ambayo hayampendezi Mungu, wewe hujaonyeshwa, yamefichwa. So Roho akaniuliza, tukiyaweka wazi yakaonekana pale, baada ya watu kuona, utakuwa na ujasiri wa kushika microphone na kuhubiri habari njema za wokovu? Nikagundua hapana, siwezi kuwa na ujasiri. Akaniambia judge not, usihukumu. So mimi sihukumu tena. Ukiona sema namrekebisha mtu, namrekebisha mtu kwenye fundisho, sio kumhukumu. Na ndio maana mimi siwezi kumhukumu Jodevi hata siku moja. Juzi umesikia hapa nikisema hivi, Barikiwa mimi ni baba yangu, namheshimu na nampenda, na nikasema kwa nini nampenda? Hiyo niachie mimi. Si nisema hivyo? Hiyo niachie mimi, sipaswi kuhukumu. Imagine Biblia imefaa kukuambia msihukumu, msije. Lakini mchungaji kabisa anapanda madhabahuni anamhubiri mtu fulani. Mtumishi fulani hufai, wewe ni Freemason, wewe huna Mungu wewe. Umemuona akifanya nini kibaya? Hujamuona. Je, hatupaswi kurekebisha? Tunapaswa kurekebisha. Unarekebisha nini? Fundisho, sio mtu. So usimame hapa kasema hivi, Dennis hafai. No, sema kuna fundisho Dennis alifundisha. Hili fundisho Dennis alikosea. Haliko hivyo. Liko hivi. Lakini sio Dennis hafai. Sio kama unaelewa. Hizi ni hekima za maisha. So hata ukiwa na simu yako ukiangalia mtumishi amekosea mahali, usimuone hafai, sema fundisho halifai. Shida sio mtumishi, shida ni nini? Fundisho. Aliyetuita kwenye utumishi ni nani? Ni Mungu. Atakayehukumu ni nani? Atakayetuhukumu si nani? Ni Mungu. Aliyenipa hii kazi ndio anapaswa kuniambia hii kazi ya kuambia ufanye hivi. So wewe usimepewa kwako, fanya ya kwako, na mimi nifanye ya kwangu. Lakini ukiona kabisa kuna zile za moja kwa moja kwamba wote mfanye kazi, lakini nataka lengo liwe pale. So nikiona unapoteza lengo, ndo narekebisha lile uliopoteza lile. Hakuna upendo baina ya Wakristo.
Hatupendani sisi kwa sisi. Wakristo wengi wana chuki, hatuna upendo wa dhati.